Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya maonyesho ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yanayoongozwa na Baraza la Taifa la Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Sasa kuanzia leo Mei 16 mpaka Mei 22 tutakuwa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kuwaletea haya maonyesho ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ambayo yako chini ya Wizara hii ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, chini ya taasisi hii ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET hapa Arusha. Tuwatembeze basi katika mabanda mbalimbali muweze kuona wakazi wa Arusha na vitongoji vyake, Moshi, Tanga na maeneo ya karibu. Njooni hapa jijini Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid, muone kwa nini lazima mje hapa uwanjani kuja kushuhudia mambo makubwa yanayofanyika chini ya awamu hii ya Mama Samia.
Katika mabanda haya nimeona jinsi gani ambavyo vyuo hivi vimejipanga katika kutoa mafunzo ambayo yanakuwa yanazingatia kutoa mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa katika mabanda yote katika vyuo nilivyotembelea wamejikita kabisa kuwa na vifaa vya kisasa kwa ajili ya utoaji wa mafunzo. Lakini vile vile kitu ambacho nimeona, vyuo vinakuwa vinaendelea kuwafundisha wanafunzi katika kutatua changamoto katika mazingira yao. Kwa mfano, katika banda la chuo cha usafirishaji NIT nimekuta mwanafunzi kutoka Kigoma ambaye yeye ametengeneza mashine ya kuchakata michikichi, ile mazao yale ya mchikichi. Na huyu mwanafunzi anasema kwamba amesukumwa kutengeneza mashine hiyo kutokana na jinsi alivyokuwa anaona kwamba mama yake anasumbuka ile mashine ambazo wanashika miti wanazungusha hivi kwa mkono. Kwa hiyo alivyopata nafasi ya kusoma na alivyopata project ya kufanya, akaona atengeneze jambo ambalo linaenda kutatua changamoto. Na hii inakuwa inafanyika tu katika wanafunzi wengi. Ukipita kwenye banda la DIT, ukipita banda la masuala ya teknoloji kwa ujumla, wanafunzi wanakuwa wanajikita katika kutoa suluhu katika matatizo kwa jamii. Kwa hiyo wito wangu kwa vyuo vya mafunzo ya ufundi, tuendelee kuhakikisha kwamba elimu ambayo inatolewa inalenga katika kumwezesha mwanafunzi kuwa na ujuzi ambao utamfanya akakabiliane na mazingira anayoishi. Na tukumbuke kwamba maono na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba mitaala yetu ya elimu inalenga katika kukuza ujuzi. Tumeshuhudia katika hizi siku tatu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilikuwa na kongamano kubwa kati ya tarehe 12 mpaka tarehe 14 kuonyesha kazi ambayo wameifanya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyetoa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 wakati anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu alisema kwamba anataka kuona elimu inajikita zaidi katika kujenga ujuzi. Kwa hiyo katika maonyesho haya, katika mabanda haya mkipita, mtajionea uhalisia sasa wa kile ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anakisema na namna ambavyo sasa vyuo vinaendelea kutekeleza na kuimarisha mafunzo yao ili kuhakikisha kwamba ujuzi unapewa kipaumbele.
Ukizungumza kuhusu mafunzo ya ufundi stadi kwa Tanzania, automatically unazungumza kuhusu VETA, japo vyuo vingi sasa hivi vinatoa kozi za ufundi stadi. Mbele yangu hapa nina ofisa wa VETA, atajitambulisha jina na kutuambia kwenye banda la VETA kwenye maonyesho ya NACTVET wametuletea nini wakazi wa Arusha na vitongoji vyake, hata Moshi hata Tanga, mkiamua kuja mje kuona nini hapa Sheikh Amri Abeid.
Asante, naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Na VETA kwenye maonyesho haya ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, sisi ni wadau muhimu kwenye utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi, na tupo hapa Amri Abeid Karume Arusha kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi kuhusu fursa zilizopo kwenye vyuo vyetu nchini kote za kujipatia ujuzi. Kama tunavyofahamu, serikali inafanya jitihada mbalimbali katika kuhakikisha Watanzania wajipatie ujuzi ili huo ujuzi waweze kuutumia kwenye kufanya kazi mbalimbali, kujiajiri na kuchangia kwenye maendeleo ya viwanda na uchumi wa nchi. Kwenye banda letu, mtu atakapofika kwenye viwanja vya Amri Abeid Karume, kwanza akiingia tu Atakutana na banda la organizer wetu ambao ni NACTVET. Mbele kidogo atakuta banda la VETA ambapo ndani yake kama nilivyosema atapata taarifa za mafunzo tunayotoa, lakini pia tuna mafunzo ambayo tunafanya kwa kushirikiana na viwanda. Tuko hapa pia kuwaelimisha wananchi kuhusu mfumo huo wa mafunzo ambao tunautumia ambao ni mfumo wa mafunzo ya uanagenzi, ambapo mwanafunzi anasoma akiwa chuoni lakini wakati huo huo anakuwa yuko kiwandani. Kwa hiyo mafunzo ya aina hii tumeona ni mafunzo muhimu na kuwaelimisha wadau ambao wanaweza kujitokeza kushirikiana nao kwenye kutoa haya mafunzo ni mazuri sana katika kumwandaa kijana akawa na ujuzi stahiki na akawa na uzoefu wa mazingira ya kazi. Lakini pia tuna chuo chetu cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro. Ni chuo pekee kwa hapa Tanzania ambacho kinaandaa walimu wa ufundi stadi. Kwa hiyo pia kiko hapa kwa ajili ya kuelezea kile ambacho wanafanya katika kuandaa walimu. Lakini tuna modo mbalimbali za chuo ambacho kwenye chuo hichi ni kama tunavyoona vifaa wanafundishia kama hivi vipo hapa, watu wajionee kabisa kwamba mafunzo yanayotolewa kwenye vyuo vyetu, hasa hichi chuo muhimu cha mafunzo ya ualimu wa ufundi stadi, wale wanaokuja kupata haya mafunzo watakutana na vifaa kama hivi ambavyo ni latest technology, vinasaidia walimu, inasaidia kuandaa walimu kuhudumia au kutoa mafunzo kwenye mazingira ya sasa ambayo ni ya sayansi na teknolojia. Teknolojia inakuwa na sisi tunajitahidi kutumia vifaa ambavyo ni vya teknolojia ya juu ili tusipishane na mahitaji ya soko huko yalivyo kwa sasa. Lakini ukitoka hapo tuna walimu wenyewe sasa wanaandaliwa hapa MVTTC, lakini walimu wenyewe ndio tunakutana nao kama hapa, pamoja na kufundisha darasani, pia wakikaa na vijana wao kama tunavyojua mafunzo ya ufundi stadi yalivyo na kufanya zaidi kwa vitendo, huwa wanakuja na ubunifu mbalimbali. Tuna ubunifu ambao mwalimu na wanafunzi wake wamefanya, wanatoka chuo cha VETA Dodoma. Ilisikika sana ya miwani ya kuzuia madereva kusinzia, lakini na ubunifu nyingine ambazo walimu wetu wanafanya. Lakini tuna models kama hizi za kufundishia. Hii ni model ambayo imedesainiwa na mwalimu na wanafunzi wake ili iweze kurahisisha wale wanafunzi kujifunza mifumo mbalimbali ya umeme. Na hapa inawasaidia wanafunzi kujifunza kuhusu uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo kuna modo kama hizi. Kwa hiyo mtu akija kwenye banda letu atapata ile uelewa wa kina kuhusu mafunzo ya ufundi stadi tunavyozungumzia kwamba akija kwenye chuo chetu atajifunza nini. Tuna mifumo kama hii pia inafundisha masuala ya umeme ambayo vinatumika kwenye vyuo vyetu, na hapa ni chuo cha VETA Arusha. Kwa hiyo watu wakija watapata taarifa kuhusu mafunzo ya umeme yanayotolewa na VETA Arusha, lakini zaidi kujionea saketi hizi zilizokuwa designed na wanafunzi wetu wanavyokuwa wanapata mafunzo. Tuna eneo pia muhimu la mafunzo ya ushonaji. Kama tunavyofahamu, VETA tunajulikana kwa mafunzo ya ushonaji toka muda mrefu, lakini tunaelezea namna mafunzo haya yanavyotolewa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Mwanafunzi anavyopokelewa kwetu tunamfundisha nini? Anaanza kwenye kuchora kile anachotaka kufanya mpaka designing, mwalimu akiwa anamsimamia, mpaka anaanza na product ndogo ndogo mpaka anaiva anafanya kitu kikubwa.
Kwa kifupi, wapenzi watazamaji, hasa wakazi wa mikoa ya Arusha, Moshi, hata Tanga, tumieni fursa hii wiki mpaka siku ya Jumatatu kuja hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Wale wenye watoto ambao wamesoma vyuo vingine, elimu nyingine, wakajikuta hawana kazi. Jamani, ukisoma chochote VETA huhitaji tena kukosa kazi, kwa sababu unaweza kujiajiri mwenyewe. Wakati wa maonyesho yale ya wiki iliyopita, mlishuhudia wahitimu wa chuo kikuu wana digrii za chuo kikuu, wamekosa kazi, wamekuja VETA, wanaendesha maisha kwa walichosoma VETA. Kwa hiyo hebu njooni muone VETA wanaweza wakawasaidia nini, hasa wale wazazi ambao mna watoto nyumbani wamemaliza shule, mmewasomesha kwa gharama kubwa, hicho walichosoma hakina kazi, waleteni VETA. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi maalum Vya maonyesho ya NACTVET hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Banda kivutio sana kwenye maonyesho haya ni banda hili la mamlaka ya bandari upande wa Bandari College. Wamekuja na mavitu ya ukweli ukweli, kama ni mameli ni mimeli kweli, kama ni vifaa ni vifaa kweli, na unaweza ukaviona. Na hapa pia mbele kuna vitu na kuna ofisa atanitambulisha na kutuambia kidogo waone kina nani hapa wametuletea nini.
Kwa jina naitwa Eda Mari, ni afisa uhusiano katika chuo cha Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kilichopo Dar es Salaam, Temeke, Mwembe Yanga. Leo ama katika maonesho haya ya NACTVET Arusha tupo na tupo tayari kuwahudumia wateja wetu wote, na tumekuja na mambo mazuri. Na leo ni siku ya kwanza ya maonesho haya, na pia tumefungua usaili wa wanafunzi kujiunga katika muhula mpya wa masomo. Pamoja na hivyo tumekuja na vitu mbalimbali, lakini pia tumekuja na maafisa wengine ambao kila mmoja atakutambulisha na kukuambia nini ambacho tumekuja nacho kwa siku ya leo.
Kiukweli meza ya kwanza mnaweza mkaona kuna mawinchi winchi hapa na kuna dada atajitambulisha jina. Tuweza kwa kifupi nini tunachokiona hapa mbele.
Asante. Kwa majina naitwa Upendo Joseph Mtinangi, ni afisa udahili wa Chuo cha Bandari Tanzania. Tunachokiona hapa mbele, hizi ni mashine. Kazi kubwa ya bandari kama tunavyofahamu ni kupakia na kupakua mizigo. Kwa hiyo tunavyopakia na kupakua mizigo bandarini, tunatumia vyombo ama tunaweza tukasema tunatumia mashine. Hizi ni baadhi tu ya mashine ambazo tunatumia bandarini kwenye kupakia na kupakua mizigo, ambazo hizi mashine jinsi ya kuendesha tunazifundisha katika chuo cha bandari, ambako sifa za msingi za mtu kujiunga kusoma hizi mashine, tunataka awe amemaliza kidato cha 4 na awe na at least leseni ya udereva. Tunampokea kwa ajili ya kujifunza mashine, tutamuelekeza mashine gani anapaswa kuanza nayo na ataenda hivyo atakuwa, na akimaliza tunampa leseni ya kuendeshea mashine husika. Lakini pia chuo cha bandari kinaandaa wataalamu ambao tunafanya nao kazi katika sekta ya bandari, nikimaanisha sisi watu wenyewe wa bandarini pale, lakini pia tuna watu wanaofanya kazi za wakala wa forodha, lakini pia tuna watu wa usafirishaji ambao wote tunawafundisha katika chuo cha bandari. Na watu wa hizi kozi nilizozitaja wanasimamiwa na waliofanya haya maonesho ambao ni NACTVET. So chuo chetu tofauti na kuwa chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, lakini pia kimesajiliwa na NACTVET, ambayo tunatoa kozi kwa level ya certificate pamoja na level ya diploma, ambako kwa sasa tumefungua udahili leo hii na usajili unafanyika online. Utaingia kwenye website yetu ya chuo ambayo ni www.bandari.ac.tz, utakutana na maelekezo ya jinsi ya kujiunga na chuo. Kwa hiyo kuanzia leo tumefungua udahili kama regulator wetu NACTVET alivyotuelekeza, na tutaendelea kupokea udahili mpaka pale watakapotuambia. Na sifa za msingi za kujiunga na kozi zetu ni tunataka mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 awe na ufaulu wa kuanzia D4 za kidato cha 4. Tunamkaribisha sana chuo cha bandari.
Naitwa Raymond Ezekia Mwagike, natoka chuo cha Bandari. Mimi ni afisa usafirishaji. Kwa hiyo kuweza kufika kwa hizi mizigo yote unayoiona hapa, mimi ndo nimefanikisha hilo. Karibu sana chuo cha Bandari.
Sasa wapenzi watazamaji, njooni hapa tuanze kuona midude. Hii sasa ni midude yenyewe. Hapa kuna ofisa atanitambulisha jina lake na kutuambia kidogo ile dude tunaoliona hapa mbele ni nini.
Mimi kwa majina naitwa John Kambona Leonard, ni mratibu wa mafunzo ya muda mfupi pale Chuo cha Bandari Dar es Salaam. Kama mnavyoona mbele yetu tumekuja na meli mbalimbali ambazo zinafika katika bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari zetu nyingine ambazo zina operate katika ukanda wa bahari kama bandari ya Mtwara pamoja na bandari ya Tanga na bandari zingine ambazo ziko kwenye eneo la maziwa. Kwa hiyo meli unayoona mbele yetu hapa, hii ni meli ya magari. Ndio meli ambayo inahusika na kuleta magari hapa nchini. Meli hii imetengenezwa katika muundo mbalimbali ndani, na ndani kuna ngazi ambazo zinatumika kuhifadhi magari. Kuna stage mbalimbali ndani kama unavyojionea hapa. Meli hii ina uwezo wa kubeba magari mengi, itategemea na ukubwa wa meli. Kuna meli ambazo zinabeba magari kuanzia 1000, 2000 na hadi magari 3000.
Haya, hapa kuna meli nyingine. Hii nadhani ni ya makontena. Ujitambulishe alafu tuambie tunaona nini hapa mbele.
Asante. Mimi naitwa Pius Cheche. Mimi ni afisa masoko wa bandari ya Mwanza katika Ziwa Victoria. Bandari ya Ziwa Victoria ni pumulio la bandari ya Dar es Salaam.
Kama tunavyofahamu, bandari kazi yake ni kupakua na kupakia mizigo, na mizigo asilimia zaidi ya 90 inayoingia nchini na kutoka nchini kwetu inapitia katika bandari zetu, aidha katika bandari za ukanda wa bahari, lakini pia katika bandari za maziwa makuu ikiwemo Ziwa Victoria. Katika bandari za Ziwa Victoria tunahudumia nchi jirani za Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo bandari ya Ziwa Victoria ni pumulio la bandari ya Dar es Salaam. Mizigo ambayo inatoka katika bandari ya Dar es Salaam kwenda katika nchi jirani za Kenya na Uganda zinapitia katika bandari za Ziwa Victoria ambao ni Mwanza. Asante.
Bado niko ndani ya banda hili la chuo cha Bandari, Bandari College. Hapa mbele yangu sasa kuna mitambo, kuna mamashine na kuna ofisa bwana, unaweza ukaogopa. Yaani madudu yanafanya kazi kweli. Kaka jitambulishe, alafu tuambie nini tunachokiona hapa mbele.
Kwa majina naitwa Leli Singoi, natokea Dapoti upande wa engineering. Hapa mbele yenu kama mnavyoelewa, bandari sisi kazi yetu ni kupakua na kupakia. Na kama tunapakua na kupakia, tunapakua kwa kutumia mitambo ya aina mbalimbali. Hapa tuna mtambo mkubwa kabisa unaitwa Gotward, ambao mtambo unatusaidia kupakua mizigo aina ya kichele. Kwa mfano tunapokuwa tunataka kupakua ngano au mbolea au mtama, tunatumia hii mashine kupakua mizigo yetu. Hii inaitwa grabu, ambako inashuka inaingia ndani ya meli, inapakua, inaweka kwenye magari kwa ajili ya kusafirisha. Tunafanya kazi masaa 24, tunapakua, tunapakia.
Mtazamaji pamoja na mwandishi, kama ambavyo umeona kwenye banda letu, vifaa vyote hivi ambavyo vimekuja chuo chetu cha bandari ndio tunafanya kazi ya kuwafundisha hawa wataalam kwa ajili ya kufanya shughuli ile ya kupakia na kupakua. Na kama ambavyo mnafahamu, bandari ndiyo sehemu kubwa ambayo inaongeza pato la taifa. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu na wateja wetu ambao wanakuja kusoma katika chuo chetu cha bandari wanapata elimu ya uhakika na ya kudhibitika, kwa maana tuna vifaa vya kutosha. Tuna kila kitu ambacho tunatusaidia kuhakikisha anayemaliza pale anakuwa yuko well equipped na ana maarifa ya kutosha.
Basi wapenzi watazamaji, katika hizi siku za maonyesho tutarudi tena hapa chuo cha Bandari kuja kuonyesha mambo mazuri ambayo chuo cha Bandari kimetuletea kwenye maonyesho haya. Miongoni mwa mabanda yaliyoshiriki kwenye maonyesho haya hapa Arusha ni banda la Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Kwenye banda hili la Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, amini usiamini, TEA wameleta mpaka Mmasai mwenyewe, sio wa kuhadisiwa, Mmasai mwenyewe na vitu vya Kimasai vyenyewe. Dada unaitwa nani?
Lydia Matias.
Lydia, wewe ni Mmasai kabisa.
Ndiyo.
Yaani hata kwa kumtazama hivi unaona kabisa kwamba jamani huyu ni Hebu dada njoo kidogo. Hebu tueleze kidogo kwanza. TEA mko Arusha kwenye haya maonyesho, huyu Mmasai anafanya nini kwenye banda la TEA? Na amevaa mpaka Kimasai kabisa, na hata ukimwona, mpenzi mtazamaji, hii ni Masai yenyewe original. Hebu jitambulishe tuambie.
Asante sana mtangazaji. Mamlaka ya Elimu Tanzania, ni kweli tuko Arusha kwenye viwanja hivi tukishiriki maonyesho ya NACTVET, kwa sababu kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania tunasimamia mfuko wa kuendeleza ujuzi, Skills Development Fund. Huu ni mfuko ambao unatoa ruzuku kwa taasisi zinazotoa mafunzo ya elimu ya ufundi na ufundi stadi. Na mdogo wangu hapa ni mmoja kati ya wanufaika wa mafunzo hayo, kwa sababu sisi hiyo ruzuku tunatoa kwa taasisi zinazotoa hayo mafunzo. Kwa hiyo binti hapa amepata mafunzo ya sekta ya utalii, mafunzo kuhusu utalii. Akajifunza utalii wa kitamaduni, cultural tourism, kupitia Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mto wa Mbu FDC ambacho kiko hapa hapa Arusha. Kwa hiyo tumekuja naye hapa kama mmoja wa wanufaika ambao wamepata hayo mafunzo ya kuendeleza ujuzi. Yeye alienda kujifunza namna ya kuongoza watalii. Tunajua kwamba Mto wa Mbu ni barabara ya watalii wanaoenda Ngorongoro na hifadhi nyingine, na mkoa wa Arusha wenyewe umekaa kitalii.
Kwa hiyo akaamua kujifunza namna ya kuhudumia watalii, namna ya kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza zikawavutia watalii wanapokuja mkoani Arusha. Kwa hiyo tumekuja naye hapa akiwa kama mnufaika wa hayo mafunzo, kwa sababu amesoma bure, ilikuwa ni fedha ya serikali. Amenufaika, alisoma yeye kama yeye, lakini leo hii ukimuuliza anakwambia ana vijana 50 nyuma yake. Ina maana kwamba amefanikiwa kujiajiri, lakini pia kutengeneza ajira. Kwa hiyo lile lengo la serikali la kutengeneza, la kutoa mafunzo ambayo yanawasaidia vijana kutengeneza ajira na kujiajiri, kwake tunaweza tukasema kwamba limefanikiwa kwa 100%. Nashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, huyu dada nitakuja kuongea naye sio leo. Dada, nitakuja kuongea na wewe sio leo, kati ya kesho na kesho kutwa, lakini tuambie tu jina lako ni nani na hawa TEA wamekusaidia nini?
Kwa jina naitwa Tea Matias, nimetoka Mtwambu, nimesoma chuo cha FDC. Kutokana na kipindi cha Corona SDF walitusaidia kutusomesha bure cha serikali. Pia nimenufaika sana na kazi niliyofanya. Sina wageni direct wanaokuja kwangu. Nina wageni ambao nauzia vitu kutoka ndani na kutoka nje. Na nimenufaika sana, nina kikundi changu cha watu 50, wanawake 30 na wanaume 20.
Mtoto wa kike, wewe umeshaolewa?
Hapana.
Sasa nyie TEA, hebu sogea hapa. Nyie TEA, mnaanza kuwajengea uwezo watoto wa kike namna hii, wana uwezo na kikundi cha watu 50. Huyu atakuja kuolewa kweli? Sio mtatuharibia mabinti wetu nyinyi. Dada, utakuja kuolewa kweli wewe?
Ndio.
Kabisa, na utakuwa mke mwema.
Kabisa.
Sasa hii vitu unatengenezaje? Sitakuwa sasa unaona kwamba mwanaume wa nini tena wakati kila kitu naweza kujitegemea.
Hapana. Nitaweza kuolewa, ila nitayaweka maisha yangu vizuri kwa sababu inalingana na maisha niliyotoka, mazingira ya familia.
Asante sana. Jamani, hawa TEA wanafanya kazi nzuri. Baadhi ya watoto wetu wa kike wanapata maisha magumu kwenye ndoa kwa sababu wale ambao wanaingia kwenye ndoa kama sababu ya kuwafanya waishi. Sasa watoto wa kike kama hawa wakijengewa uwezo wa kujitegemea, wakawa wanaendesha maisha yao vizuri, hata akija mtu anataka kuwaoa, aje kuoa kwa sababu anawapenda, sio aje kuwaoa kwa sababu watawalisha na kuwatunza. Sasa mtoto kama huyu anakuambia nitaolewa na nitaingia vizuri kwenye ndoa kwa sababu najitegemea. Simtegemei mwanaume. Watoto wetu wa kike wajengewe uwezo, wasiingie kwenye ndoa ili waweze kuishi, waingie kwenye ndoa kwa sababu wanapendwa. Pia mnafanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, nimekuja kwenye taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT. Sababu iliyonileta mimi ni moja tu, sio kwa sababu nyinyi ni mabingwa, bali mtoto wangu mimi anaitwa Mark. Baada ya mimi kumtaka awe mwandishi wa habari kama mimi ama akasome sheria, akanigomea, nataka kuja DIT. Hata kwenda form 5 na form 6 aligoma, sasa nitapoteza muda, akaja DIT. Kwa hiyo nimepita hapa, wapenzi watazamaji, nikaona hii DIT kwa sisi wazazi tunavyowalea watoto wetu na kuwalazimisha, tunataka wasome kile ambacho mzazi anakitaka. Jamani wazazi, wapeni watoto fursa ya kuchagua wanachokitaka, wana nafasi ya kuendesha maisha vizuri zaidi kuliko hata kile unachotaka wewe. Mimi sasa hivi hapa mnavyoona Pascal Mayalla, kuna mara moja moja huyo mtoto wangu anaitwa Mark Mayalla ananipa tafu kunifanya niishi mjini. Mwalimu, naomba ujitambulishe kidogo na utuambie DIT mmetuletea nini?
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Potin Ngimba, ni mhadhiri katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, DIT. DIT tunafanya mambo mengi. Pamoja na hayo mambo, la kwanza kabisa ambalo ni la msingi, tunafundisha wanafunzi kuweza kwenda kutatua changamoto kwenye jamii, kwa maana ya kwamba tunafundisha wanafunzi wetu kuwa na hands-on skills ambazo zinaweza kuwafanya wakafanya bunifu ya kutatua changamoto zilizo kwenye jamii. Licha ya hivyo, tuna kampuni tanzu ambayo yenyewe inabiasharisha bunifu zote zinazotokana na research badala ya kuwekwa kwenye makapu. Sasa kampuni tanzu ya DIT Company Limited yenyewe sasa inachukua hizo research au tafiti zilizofanyika zinaenda kubiasharishwa, kama ambavyo kuna baadhi ya products mtaziona hapa. Kwa mwaka huu kipindi hiki tumekuja na bunifu mbalimbali, lakini kuna bunifu mmoja ambayo inaenda inatatua changamoto kwa maana ya kwamba Tumekuja na gari linalotumia umeme.
Wapenzi watazamaji, kwa vile wamesema limekuja hilo gari, hebu twende kwenye hilo gari. Lakini kitu kizuri ambacho hawa wanafanya DIT, kama wanavyokuambia, wanabiasharisha bunifu zao. Yaani ilikuwa inatakiwa sasa Profesa Mkenda hakikisha kuambia vyuo vyote vilivyoko chini ya wizara yako kuhakikisha zile bunifu lazima zibiasharishwe ili zituletee manufaa wa Tanzania. Hebu tukalishuhudia hilo gari.
Asante sana. Nimesema kwamba tumekuja na bunifu nyingi, lakini mojawapo ya bunifu ambayo tumekuja nayo kwa kipindi hiki ni bajaji ambayo inatumia umeme, na hii bajaji imebuniwa kutokea mwanzo kama ambavyo inaonekana katika picha hii hapa. Ni bajaji iliyotengenezwa from scratch na wanafunzi wetu na staff wetu. Naomba nimkaribishe Dr. Nyari ambaye ataelezea kwa kifupi inafanyaje kazi.
Asante sana. Naitwa Dr. Esebi Nyari, natokea Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT ni mojawapo ya taasisi ya elimu ya juu ambayo imejikita kwenye kutoa teknolojia mbalimbali pamoja na bunifu na mafunzo ya uhandisi. Sasa katika hizo bunifu tuna bunifu mbalimbali ambazo tumegundua. Moja ni hizi magari ambayo na ni magari ambayo yanatumia gesi. Nafikiri hili mmelisikia mara nyingi, kuna magari ambayo yanatumia gesi. Lakini vile vile sasa hivi tumekuja na teknolojia ya kutumia umeme kwenye kuendeshea bajaji, kwenye kuendeshea baiskeli. Baiskeli mnaiona hapa inatumia umeme na ina mifumo ya umeme ambayo imefungwa. Moja ni kwamba kunakuwa na betri. Hichi kifaa hapa ni betri. Betri hii ndio inasaidia kutunza umeme na baadaye kutumika kwa ajili ya kuendeshea. Lakini kwa nyuma hapa kuna kifaa ambacho kimewekwa hapa katikati, kuna mota ambayo imewekwa ambayo sasa ndio itakuwa inageuza huo umeme kutoka kwenye umeme kupeleka kwenye mechanical, ambapo sasa tutapata kutembea. Lakini vile vile tuna bajaji kama mnavyoiona, hii bajaji imetengenezwa na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, na hii yote ni katika kutaka kwenda kwenye kutumia nishati ambazo hazichafui mazingira. Hizi nishati zote unazoziona hapa kwa kiasi kikubwa hazichafui mazingira. Kwa hiyo bajaji hii ambao nia yetu ni kwamba tuone tuweze kubadilisha pamoja na kufunga mifumo mingi kwenye bajaji zilizoko Dar es Salaam, zilizoko Tanzania, ili kuweza kupunguza uchafuzi wa mazingira. Bajaji hii kama mlivyoambiwa tumeitengeneza kutoka from kuanzia mwanzoni, yani ile from scratch wanasema, kuanzia mwanzoni tumeianza kuibuni mpaka ilipofikia sasa hivi, na sasa hivi inatembea, ina uwezo wa kutembea kilomita 180 kwa mkupuo mmoja wa kuchajiwa, na ukichaji unaweza ukatumia unit kama 5 kwa ajili ya kunani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapunguza gharama ya uendeshaji, ni kitu ambacho kinapunguza uchafuzi wa mazingira kwa Tanzania. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ina bunifu nyingine ambayo ni ya kubadilisha magari yaweze kutumia gesi asilia. Hii gesi asilia ni gesi ambayo inapatikana hapa hapa nchini, mikoa hii ya kusini, kwa maana kwamba Mtwara na Lindi. Na gesi hii kwa bei iko chini ukilinganisha na mafuta. Mfano kilo moja ya gesi kwa sasa hivi inauzwa 1550 ukilinganisha na mafuta ambayo sasa hivi ni kama 3000 kwa lita. Lakini kwa gesi hii hiyo 1550 unaweza ukapata kilomita zaidi ya 20 kwenye kutembea. Kwa hiyo inapunguza gharama zaidi ya asilimia 60. Lakini kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya kwanza kwa ajili ya kupunguza gharama, lakini pili kwa ajili ya kupunguza uchafuzi wa mazingira. Gesi hii tunaitumia ni safi ukilinganisha na mafuta mengine kama diesel pamoja na petroli. Hivyo ukiitumia inapunguza uchafuzi wa mazingira. Nikiliwasha hili gari hapa, likiwaka utaona tu ni maji yanatoka na hakuna moshi wote ule ambao unatoka. Na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kwa kuzingatia kwamba tunataka tuikuze hii biashara iweze kwenda maeneo mbalimbali ya nchi, tumeshaanzisha mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya kuwatreni vijana ambao wanataka kujiunga kwenye mnyororo wa thamani wa gesi asilia, na hivyo waweze sasa nao kupata ujuzi na kuweza sasa kuweza kufunga mifumo hii wakiwa huko mitaani, wakiwa kwenye workshop zao huko mitaani. Karibu sana Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT.
Wapenzi watazamaji, hakuna kitu kizuri kama kuwa na nishati yako mwenyewe. Tanzania Mungu ametujalia Tuna natural gas tumepewa bure. Nchi ya wenzetu ya India ni marufuku bajaji, bodaboda au public transport yoyote kutumia mafuta mengine yoyote zaidi ya gesi. Ifike mahali Tanzania lazima tufanye maamuzi bold kwamba sasa public transport yote lazima itumie gesi. Tutajikuta kwamba gesi maadamu tunayo, tutaokoa pesa nyingi sana tunazozipoteza kuagiza mafuta wakati tayari Mungu ametujalia gesi. DIT wameanza kufungua njia, tuwaunge mkono kuwafuata. Na la mwisho lile la kwangu nilolisema mwanzo, wazazi wengi tunapendaga watoto wetu wasome vitu ambavyo sisi wazazi tunaona vina manufaa kwetu. Ushauri, angalia kipaji cha mtoto wako. Hata ukiona anataka kuimba kama Diamond, hata kama unatoka familia bora, mpeleke shule, lakini mwache aimbe. Atakuja kukusaidia kuliko yule ambaye unataka awe daktari. Mimi mwenyewe ni mfano. Mimi ni mwandishi wa habari na mwanasheria. Nilitaka watoto wangu wote waende chuo kikuu wakasome sheria. Mtoto wangu mmoja Maki akagoma, akapasi vizuri kwenda form 5 na form 6. Akasema, "Daddy, I'll waste my time. Nataka tukwenda DIT. Save my time." Nikawaambia ndugu wote, akasema haiwezekani, utamharibu mtoto. Amepasi kwenda form 5 na form 6, unakataa asiende. Maki akasema akasema, "Daddy, I'll waste my time." Tukamruhusu kwenda DIT. Sasa hivi Maki ananisupport support hata mimi. Hongereni sana DIT. Wapenzi watazamaji, kwenye maonyesho haya pia kuna vyuo binafsi. Kio moja ni hiki Excellent College Health and Allied Sciences. Sasa nje ya banda hili unaweza kuona watu wengi wengi, mabango mengi mengi, na kuna nini sijui bwana, utajitambulisha jina, tueleze kwa kifupi tu kuna nini humu ndani mpaka watu wanajaa namna hii.
Kwa majina naitwa Anatoli Shibitali. Kwa cheo ni afisa utawala wa vyuo vya afya vya Excellent. Kama mnavyotuona Excellent College kwa sasa tuna campus tatu au matawi matatu. Ambapo tawi la kwanza lipo Kibaha, tawi la pili lipo Dar es Salaam na tawi la tatu lipo Mwanza campus. Japo bado tunaendelea kutanuka zaidi. Chuo cha afya cha Excellent kinatoa kozi mbalimbali kama tunavyokiona na kama mabango yetu yanavyoonyesha. Tuna kozi ya ufamasia, tuna kozi ya clinical medicine au diploma ya udaktari, lakini pia tuna kozi ya medical laboratory au kozi ya maabara, watu ambao wanahusika na vipimo, wataalamu wa maabara. Lakini pia tuna kozi ya nursing and midwifery, wauguzi. Lakini pia tuna kozi za jamii ambao tuna social work pamoja na community development ambao ni maendeleo ya jamii. Kwa hiyo Excellent tunajitahidi kutoa mafunzo ambayo ni bora na watu wanajaa kwa sababu ya ubunifu ambao upo. Tumeweza kutengeneza vitu sisi wenyewe kwenye maabara zetu. Mfano kwa kozi ya ufamasia, ukienda pale utaona kuna dawa mbalimbali ambazo zimekuwa designed na wanafunzi wetu wenyewe wameweza kutengeneza dawa ya meno ambazo zimekaa very professional, wameweza kutengeneza lotion, kuna sabuni pamoja na vitu vingine. Lakini pia vivyo hivyo ukitembelea na kozi nyingine watu wa maabara, clinical medicine pamoja na nursing wote wameweza kubuni vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kitu kinachotubeba ni mafunzo yanayotolewa yakiwa katika ubora wa hali ya juu, lakini pamoja na ubunifu ambao tunauweka, tunawaandaa wanafunzi wetu waweze kujiajiri baada ya kumaliza mafunzo yao. Kwa kusema hayo basi mimi nipende kuwakaribisha sana Excellent College, nafasi zipo, dirisha liko wazi, mnakaribishwa sana. Unaweza kutuma maombi ukajiunga na chuo chetu katika matawi yetu hayo matatu niliyoyasema na mengine yoyote ambayo tutaweza kuyatangaza hivi karibuni. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, karibuni sana Excellent College.
Watazamaji, hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, chuo cha mipango pia kipo na maendeleo vijijini. Hawa jamaa wako vizuri sana, senta yao kubwa kabisa iko kule Dodoma. Najua kuna dada atajitambulisha na kututambulisha ofisa, watuambie watu wakija Sheikh Amri Abeid ndani ya chuo cha mipango na maendeleo vijijini waone nini.
Sana. Kwa majina naitwa Stella Masanja, ni afisa mawasiliano na masoko kutoka Chuo cha Mipango. Kama ambavyo umesema, tumeshiriki katika haya maonesho, tumekuja timu nzima. Kama mnavyojua kabisa chuo chetu kimegawanyika, tuko makao makuu, tuko Dodoma, lakini pia tuna kampasi yetu iko Mwanza. Pamoja nayo tumekuja na mratibu wa kozi za muda mfupi, naomba naye ajieleze tumekuja na vitu gani. Karibu.
Asante sana, tunawakaribisha katika maonyesho yetu yanayoendelea Katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid na banda letu la chuo cha mipango. Kama mnavyotuona, chuo chetu kinazo kampasi mbili, kampasi kuu Dodoma na kampasi ya Mwanza, ambayo kote tunatekeleza majukumu ya chuo ambayo ni mafunzo ya muda mrefu, mafunzo ya muda mfupi, tafiti ambazo tunazifanya katika maeneo mbalimbali, lakini pia tunayo huduma za ushauri elekezi au ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo yote haya ukikaribia katika banda letu utapata taarifa zaidi na maelezo zaidi kuhusu huduma zetu ambazo zinatolewa na Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Karibuni sana.
Asante sana. Basi jamani, kutokana na umuhimu wa hiki chuo, kuna siku tutakuja tuingie hapo ndani muweze kuona kila walichotuletea hapa ndani uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Watazamaji, yani kiukweli wale wakazi wa Arusha na Moshi ambao hamjaamua kuja Sheikh Amri Abeid, njooni muone maajabu. Hebu kaka samani kidogo. Watazamaji, lazima nikubali hiki ninachokiona hapa kwangu mimi jamani ni maajabu. Watu mnajua tu magari yanatembea, lakini si wengi ambao wanajua gari inatembeaje. Kaka samani, jitambulishe kidogo jina, halafu tueleze kwa kifupi maajabu gani tunayaona hapa mbele.
Naitwa Frank Moshi, natoka Chuo cha Ufundi Arusha. Hii ni injini iliyoko wazi. Hapa tunaonyesha jinsi ambavyo combustion chamber, induction, compression, yale mapigo manne ya injini na mlipuko wake mpaka kufikia exhaust. Na ukichungulia kwa ndani utaona kuna ishara ya kataa kadogo kanawaka. Pale tayari ile induction, mfumo wa injini umepokea mafuta kutoka kwenye carburetor juu kwenda kwenye valve kuja kwenye combustion chamber na baadaye kutolewa kwenye exhaust kule upande wa pili. Karibu sana.
Hebu tuendelee kuongea jamani. Kiukweli hawa jamaa wa Arusha Technical College wanatisha. Yaani hii ndio mara yangu ya kwanza tunapanda tu magari, hamjui hata magari yanaendaje. Sasa humo ndio ndani ya injini kwenyewe. Mwanafunzi anaoletwa chuo kama hiki akitoka kuja kuwa fundi, anakuwa fundi mzuri kweli, kwa sababu si unaona jamani, kusema kweli mambo yenu mazuri sana. Watazamaji, hapa ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuna mambo mazuri sana. Kwa mfano hapo unaweza ukaona huyu ni simba ukweli ukweli, na yule pale ni swala ukweli ukweli. Sasa jamani, wale wakazi wa Arusha na vitongoji vyake, hata kama hujapanga kuja uwanjani, basi walete hata watoto tu waje waone hivi vitu vizuri vya ukweli. Kwenye maonyesho haya pia kuna wazee wetu. Bwana mzee, samahani, nikumbushe tena jina, unaitwa nani na hapa unafanya nini?
Naitwa Selemani Ruzegea.
Yes, hapa unafanya nini Selemani?
Hapa mimi nimekuja kwenye haya maonyesho na mimi ni katika mojawapo ya watu waliokuja kwenye maonyesho haya nikitokea chuo cha Liganga Sekamaganga Likuyu Songea, ni driver wa chuo.
Asante sana. Kaka, hebu tuambie kidogo, hawa ni swala kweli, simba kweli au mmeigilizia? Jitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Ernest Emmanuel, mimi ni afisa uhusiano wa Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka, na kwenda moja kwa moja kwenye swali, hawa ni swala wa ukweli na ni simba wa ukweli. Kitu kilichotokea ni kwamba tumeweza kuwaondoa vitu vinavyoharibika katika miili yao, tumeondoa nyama, tumeondoa utumbo, moyo, maini na kadhalika, tukawawekea dawa na kuwarudishia ngozi zao halisi kama walivyokuwa. Kwa hiyo tumefuata taratibu zote za serikali kwa ajili ya kuwatengeneza.
Watazamaji, nimekuja katika banda la Dar es Salaam Maritime Institute DMI. Hiki ndio chuo cha mabaharia. Kuna ofisa atajitambulisha jina na kutueleza kidogo tu DMI ni nini, hapa Arusha mmetuletea nini, kwa kifupi sana.
Kwa jina naitwa Azan Juma Azan, ni mkufunzi msaidizi wa Dar es Salaam Maritime Institute, au unaweza kukiita chuo cha bahari Dar es Salaam, au unaweza kukiita chuo cha mabaharia pia, au vile vile unaweza kukiita chuo cha uchumi wa bluu. Kwa hiyo chuo hichi ni chuo cha serikali ambacho kipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Chuo hichi ni chuo pekee Tanzania na chuo cha kwanza Afrika Mashariki ambacho kimepata ithibati ya kimataifa, ambacho kinatoa mafunzo ambayo yanahusiana na usafiri wa majini. Sisi kozi zetu zinaanzia kuanzia shahada, certificate, mpaka masters. Vile vile tunatoa kozi ambazo zinahusiana na mambo ya nahodha melini au ship captains, kuanzia ngazi ya cheti Vile vile ngazi ya masters. Vile vile tunatoa kozi ambazo zinahusiana na maritime, marine engineering technology kuanzia ngazi ya cheti mpaka vile vile masters. Na vile vile tunatoa kozi za oil and gas engineering ambazo hizi zinakuwa ni wale maofisa ambao wanaweza kusimamia uchimbaji wa mafuta na gesi baharini.
Watazamaji, nimewaleta hapa DMI kwa sababu mimi pia ni memba wa Jamii Forums, na leo siku ya Jumatano memba wetu mmoja wa Jamii Forums maarufu sana akiitwa William Malecela Lemutus, ye ni baharia, na kwa sababu ye ni baharia na leo baharia ameagwa, mimi kama mwanajamii Forum leo nilitakiwa niweko mvumi kwenye kumwaga Lemutus. Nimeshindwa kumwaga Lemutus kwa sababu imebidi niwe hapa Sheikh Amri Abeid, lakini salamu zangu za kumwaga ndio nazitoa hapa. Natoa pole kwa familia ya mzee John Samuel Malecela. William Baharia Lemutus ni mtu wetu sana, tumetoka naye mbali. Mimi nimekuja naye Dodoma wakati anagombea Afrika Mashariki, tulikuwa pamoja. Mimi nimekwenda mpaka kwake Marekani na shemeji yetu pale ubalozini New York, pia namfahamu. Jamani, poleni sana wana Jamii Forums, pole sana mkuu Max. Na pia leo tumeshuhudia mazishi ya mzazi wa mmoja wa wale founders wawili wa JF, Mike Mushi, kama nilivyowaeleza. Asanteni na tunaendelea. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwanza cha maonyesho ya NACTVET kutoka uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Kutokea kwenye vipindi hivi, tupigie kupitia 0754 270 403. Kwa niaba ya timu ya PPR ikiongozwa na cameraman na producer Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu mkuu Neli, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya NACTVET. Kumbuka kila siku kwenye TV hii unayoiona vipindi hivi vitakuwa vinakujia.